Vyura hawa dume hubeba mabuu, yaani mayai ya chura, na kuhifadhi katika eneo la koo lao hadi wanapokuwa vyura wadogo na kisha huwatoa kwa kutumia mdomo. Spishi hii ipo hatarini kutoweka na hivi karibuni wameshangaza watafiti kwa kuzaa vyura 33. Vyura hawa wamesafiri kwa takriban maili 7,000 kupitia mashua, ndege na gari hadi kufika katika bustani ya wanyama ya Uingereza kutoka makao yao yaliyoko kisiwa cha Chile. Vyura hawa waligunduliwa na Charles Darwin mwaka 1834 na hivyo kupewa jina la Darwin Frogs. Wanamazingira wanasema kuwahifadhi aina hii ya vyura kutaongezea muda wa kuishi wakisubiri mazingira yao ya msituni yawe salama kwao kuishi. Ugonjwa wa fangasi unaoambukiza amfibia umeathiri spishi za amfibia zisizopungua 5,000 na kufanya moja ya magonjwa ya kuambukiza yenye madhara zaidi yaliyogunduliwa na sayansi. Mwaka wa 2023 utafiti ulibaini kuzuka kwa fangasi iliyoathiri vyura wanaoishi katika msitu wa Tantako kusini mwa Chile. Vyura hawa ni wepesi kuathiriwa na ugonjwa huu na idadi ya vyura wanaofuatiliwa ilipungua kwa 90% ndani ya mwaka mmoja. Mwezi Oktoba mwaka jana, wana mazingira kutoka bustani ya wanyama ya Uingereza waligundua vyura ambao hawajaathiriwa na fangasi hii mpya, na shughuli ya kuwahifadhi imekuwa na changamoto kubwa. Vyura hao si tu kwamba ni wadogo kwa umbo, bali pia vinajibadili rangi inayolingana na mazingira yao wakijificha katika makazi yao.